Ni mechi ambayo sisi tunaitaka. Nimesema tunahitaji kwenda kuishi kwenye maisha yetu. Kila mmoja katika dunia anakuwa na maisha yake. Maisha ya Simba Sports kwenye klabu bingwa barani Afrika ni robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na kila mwana Simba anajua Simba inapokwenda kufaulu kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika sio faida kwa Simba, faida ni kwa taifa. Na ndio maana sisi mara nyingi tunapoingia robo fainali ya klabu bingwa tunapeleka timu ngapi? 4. 2 klabu bingwa, 2 shirikisho. Kuna huu visokolo kunywa ametangulia. Umeona Kafu amesema kwamba tunapeleka timu 4. Sasa sikiliza, Mwamba Jumapili anaua, Jumamosi anaua, Jumatatu nitafute Kafu anaanza kutamka wao. Tanzania mnapeleka timu 4 kwa sababu mkombozi wa nchi.
Kaingia.
Isike, una swali?
Nakusaji bwana Kisugu, kwanza hongera, nimeona umeshika mkononi zawadi bila shaka kwa unaondoka na furaha sana, maana mpaka unaondoka na zawadi. Jumamosi mna shughuli ya kitaifa, unazungumza Simba nitafuta robo finali ambayo mmeizoea. Lakini Jwaneng Galaxy nchi hii ana historia ya kupiga Simba 3-1, lakini kwenye kundi la mwaka huu, kwenye kundi lenu amempiga Wydad nyumbani kwake. Tahadhari ya mashabiki wa Simba kuelekea Jumamosi ni ipi?
Kwanza hii ni mechi nyingine. Na ndio maana fuatilia katika vyombo vya habari vya Simba vyote. Wakati tunacheza mechi ya kwanza na Jwaneng Galaxy hatujaipa jina. Mechi hii tumesema ni mechi ya vita. Kila mwana Simba anajua tunakwenda kupigana vita. Ni vita ya kipekee. Ni vita ambayo haendi kutolewa mtu damu, ni vita ambayo haendi kutolewa mtu jicho, ni vita ambayo inakwenda kumpeleka Simba robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na nimewaambia kuna silaha nyingi za vita, lakini silaha kwanza mashabiki kuhakikisha tunachukua kadi yetu, tunakwenda kununua tiketi, tunakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Wakati niko jukwani nilikuwa na Zimbwe pale, kapteni msaidizi ananiambia, Kisugu, nenda kawaambia wana Simba waje katika uwanja Benjamin William Mkapa. Wanasema ndani ya dakika 90 katika pichi ya mita 100 watu wachie sisi, wao kazi wao ni kuwaona katika kikalai kile cha Benjamin William Mkapa. Saa 8 wameniambia tupe taarifa wana Simba wakoje, na mimi nawaambia kwa mujibu wanaozunguka wana Simba, namwambia Zimbwe asio na wasiwasi, wameniambia saa 8 uwanja Benjamin Mkapa utakuwa full house.
Sawa sawa, Kisugu, jambo bora sana. Sisi tunaombea pia Simba muujaze uwanja mapema ile shughuli iwe neema. Miaka mitano ya Simba klabu bingwa barani Afrika na shirikisho, Simba amekuwa akifika robo finali wakiwa peke yao. Lakini kwa msimu huu mmeandamana na wenzenu Yanga, na Yanga wameshatangulia mguu mmoja. Kwenu hichi mnakichukuliaje? Ni furaha kuona kuna wengine wameongezeka ama mnaona ushindani ndio mlikuwa mnamtaka huu?
Kuna maisha ya kujipangia kuishi na kuna maisha ya azali. Swali hili hata ukimuuliza Ally Kamwe hawezi kukujibu kwa sababu target ya Yanga sio kufika robo. Target yao kufika makundi, group stage. Kwa hiyo Zali tu ameteleza. Kwa hiyo sisi tunachukulia jambo la kawaida kwa sababu wenzetu wamepata nini? Wamepata Zali. Kikubwa tunawaambia wanakuja kwenye mashindano ya kiume. Wanakuja katika mashindano ya wakubwa. Unapoambiwa robo finali, niwaambie maana yake bara zima la Afrika zinabakia wanaume wangapi? 8. Sisi wazoefu katika mashindano haya na tunahitaji nusu finali, tuna miaka 4 tunaitafuta. Mawazo na fikra za Zali waachane nazo. Sasa wajue tumeingia kwenye mashindano ya kiume, wamebaki wanaume 8 katika bara la Afrika. Lakini niwaambie kwa sababu sisi ni mkombozi, baba mwenye busara mwenye hekima huwa mara nyingi hapataki kufuatana na mtoto wake, hususan akiwa wa kike. Aidha mtoto atangulie au baba akae nyuma. Sisi tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika
Kisugu.
msimu huu. Kwani mashindano tunacheza mwaka gani? Msimu gani tunacheza mashindano? Tunacheza msimu huu. Na waandishi wa habari wote, tieni ubani, iombeni Simba. Simba ikifika nusu fainali nyinyi mnapata story.
Safi, safi.
Ni timu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika inakwenda kushinda kutoka kwenye nchi yako. Isike iombe Simba.
Amina.
Asante.
Tunaiombea. Cha msingi ni kwamba kwa sababu nyinyi ni Simba na Yanga mpo wawili sasa hivi.
Asante.
Lakini mwenzenu tayari ashakanyaga ile ardhi ya robo finali. Nyinyi mpaka siku ya Jumamosi. Lakini tushasikia tambo nyingi kwa mashabiki wa Yanga, hususan mshikaji wako mwalimu Yanga akiwa na magazeti kabisa ya miaka na miaka ya kudhihirisha dunia kwamba Yanga hawana cha kujifunza kwa Simba kwa sababu hizi show kitambo wameshazipiga tangu 98 huko kina Faza Mohamed Hussein. Si ndio? Nataka uniambie wewe kwa mwalimu unamwambia kitu gani sasa kuelekea hii hali mliofikia sasa?
Kwanza nawaambia waandishi wa habari siku zote mkisema mwalimu malizeni waupe. Kwa nini hapa mnakataa wakati mimi nakwambieni kila siku? Ni mwalimu pekee duniani anashindana na takwimu zilizokuwa sahihi za chama cha mpira wa miguu katika bara la Afrika. Ushahidi upo.
Juzi Kafu wanaposti wanasema Yanga the first. Kweli sio kweli?
Kweli.
Mwalimu Yanga anakuja na gazeti la mwaka 98 anasema Yanga imefika wapi? Kwa hiyo mwalimu anajua takwimu za mpira kwenye nchi kuliko ni Kafu. Alafu mnanionea kuniuliza maswali ya mtu ambaye hajitambui, hajui mbele, hajui nyuma.
Alikutaja wewe pia, alikutaja kwenye
Mimi lazima nitaje, mimi brandi kwa mwalimu. Mwalimu alipozungumza kunitaja mimi Kisugu sawa, lakini mimi sio kila muda kumtaja taja mwalimu Isika. Mbona mnaniuliza maswali ya ajabu? Mnanionea.
Sasa
Unajua mnachofanya nyinyi, mnanipa mimi lungu la kushika mkononi kwenda kumuua sisimizi. Sisimizi hawezi kuuziwa kuliwa kwa rungu. Anatoa mwaka 1998. Kocha Yanga akiwa Tito Maruvanda. Tito Maruvanda anaondolewa, anapewa kazi Lolo Lushungu. Yanga kwenye kundi lao anapata pointi moja. Hivi wewe ushai kusikia robo finali watu wanakwenda kwa makundi? Wanakwenda kwenye pointi? Eh? Zike.
Sijawahi kusikia hiyo.
Nyinyi kwa nini mwambii yule mtoto?
Wewe nikwambie sasa.
Au kwa sababu katele?
Si alikutaja?
Sasa ngojeni niwaambie.
Si alikutaja?
Kunitaja mimi kunamsaidia na ndio maana leo yuko Misri.
Ai, hapo kwenye Misri patamu. Hapo kwenye Misri kuna pasubiri hapo. Kuna Kisugu kaa hapo, kaa, tulia, tulia.
Kumtaja taja Kisugu, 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 Kisugu.
Tulia Kisugu nikupe hiyo.
Leo mwalimu kateleza yuko Misri.
Tulia nikupe, sio nikupe hiyo, nikupe hiyo. Ina dodoso dodoso kwamba pia kuna namna ambavyo watu wanapinga Mwalimu kuwa Misri wakati matukio mengi ya kihamasa shiriki ya Yanga.
Kuna wanachama wa Yanga wanatakiwa wajitambue katika hili. Hapa nahitaji kuongea sana kwa kituo. Leo ukitaja Yanga kuna wanachama lazima uwataje. Leo haiwezekani influence wote watu wa Yanga waachwe kwenye nchi, aende nani? Aende mwalimu. Baadhi ya wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga wanaonewa na wananyanyaswa. Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanafanywa kama kuku. Faida ya kuku siku zote anapatikana pale ambapo alipotaka kufanyaje?
Wengine unaaga, wewe unaaga, unaondoka wazee.
Kuchinjwa. Mashabiki wa Yanga wanafanywa kama kuku. Wao kubwa wanaonekana wanathamani, mgeni akija kuku ndo anafanyaje? Anakamatwa. Lakini ukiweka mchele wako ukitaka kutwanga vitumbua, kuku akila unafanyaje? Hivi leo Isike tuzungumze ukweli. Ma influencer wa Dar es Salaam Young Africans wakaachwa waondoke mwalimu. Waandishi mmezunguka juzi na Dar es Salaam Young Africans, mmeona watu wa Yanga, wapenzi wa Yanga, influence wa Yanga wanatoka majasho, wengine wamefika madaraka wamekwenda kuvua mawigi, wamepewa safari, wameenda.
Hawajaenda.
Kwani mwalimu ameenda mwenyewe au amejilipia safari yake kwenda kuiona timu?
Taarifa iliyopo Alhaji, usitake kunitafuta nikasema mengi. Nilichosema mwalimu amekwenda, iliyokwenda Misri ni Yanga. Mwalimu kaondoka na nani?
Yule ni shabiki wa Yanga.
Na Yanga. Na ndio maana nikasema kuna muda waandishi wa habari tusaidieni. Nyinyi tunashinda na sisi. Jua kali mnalijua, adhabu mnaipata. Hivi leo Godi Yanga akaachwa maskini akaenda mwalimu. Juzi mimi mwambia Godi, hii timu ya watu hawa sio. Hii timu ya watu wabaguzi. Achana.